Kwa kadiri ambavyo unamwamini Yesu ndivyo ambavyo Roho Mtakatifu anatiririka kutoka ndani mwako. Sasa shida inakuja kama hauamini Yesu Kristo yuko ndani mwako, Roho anamdhihirishaje Yesu Kristo? Unaanza kuona shida ilipo. Kama unaamini Yesu yuko kule mbinguni, na wakati Roho amekuja ndani mwako ili kumfanya Yesu awe halisi, uwepo wake na nguvu zake, Roho anamdhihirishaje huyu Yesu kupitia wewe? Popote pale ulipo rafiki, nakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, kuzungumza kama Kristo na kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema kumwamini Yesu Kristo maana yake nini, na wiki hii tunaangalia umuhimu wa kuamini kile ambacho Bwana Yesu alifundisha, alisema na kuagiza. Na kipindi kilichopita tulikuwa tunaangalia ametoa ahadi kwamba yuko pamoja nasi siku zote mpaka ukamilifu wa dahari. Na nikakuacha na swali, je, unasadiki hilo? Je, unaamini hilo? Leo tutaendelea, tutaangalia kipengele kingine ambacho kinaenda sambamba na hicho ama na hilo tulikuwa tukilizungumza kipindi kilichopita, nami naamini litakubariki kabisa. Kumbuka mafundisho haya yanapatikana katika YouTube, channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale usahau kusubscribe, like pamoja na kushare. Lakini pia kama ungependa kupata mafundisho kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge, nawe ukaunganishwa. Namba ni 0789500242, 0789500242. Natoa shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Nasema asante sana kwa kuamua kujifunza, lakini pia kuhamasisha wengine nao waweze kujifunza, nao waweze kusikiliza. Hongera sana sana. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao unafanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli na timu yangu. Asante sana kwa maombi yako. Maombi yako ni ya muhimu sana, usichoke, endelea kusimama pamoja nasi. Waefeso 1:17-18 na Wakolosai 1:9 ndio mistari ya kusimamia. Na mwisho natoa shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, unachangia gharama za kupeleka injili kwa njia ya redio ili watu wengi zaidi waweze kufikiwa. Nataka upige picha hii rafiki. Angalia tukiweza kufikia taifa zima la Tanzania, kila square nchi ya nchi watu wakawa wanafikia na neno. Kwa lugha nyingine, kusiwe na mahali katika ardhi ya Tanzania ambako hakuna mtu hawezi kufikiwa na mafundisho ya Kristo. Na yote yanawezekana kwa upendo wako wewe, kwa ushiriki wako wewe, pasipo kujalisha kiwango kiasi gani. Kwa umoja wetu tunatimiza agizo la Bwana wetu Yesu Kristo la kwenda kufanya mataifa yote kuwa wanafunzi wake. Kwa hiyo nakupa hongera sana sana. Baada ya kusema hayo rafiki, nataka tuendelee na somo letu. Somo lililopita tulikuwa tunaangalia katika Mathayo 28 mstari wa 20, Bwana Yesu anasema, tazama niko pamoja nanyi mpaka ukamilifu wa dahari. Na tukaangalia kwamba anasema yuko pamoja nasi kwa maana ya njia ya Roho Mtakatifu. Sasa ni muhimu nipige kambi kidogo hapa nielezee, kwa sababu saa nyingine Ukristo wetu unaingia kwenye sintofahamu kwa sababu ya kuamini kwetu ambako hakuko sawa sawa. Kwa mfano, tuliona kwenye Wakorinto wa pili 13:5 Mtume Paulo anasema, jijaribuni wenyewe muone kama mko kwenye imani, hau hamjui ya kwamba Yesu Kristo yuko ndani mwenu isipokuwa mmekataliwa. Sasa hili ni la muhimu sana kwamba kuamini na kukubali kwamba Yesu Kristo yuko pamoja na wewe ama yuko ndani mwako. Kwa nini? Kwa sababu wakati especially napoenda kuombea wagonjwa ama kwenda kufungua watu ambao wamefungwa, kuna uwezekano mkubwa sana nikachukua hatua, lakini imani yangu ikawa haina tofauti na imani ya dini nyingine. Okay, nitafafanua. Bwana Yesu wakati anazaliwa Ukisoma kwenye Mathayo 1 ama wakati anakaribia kuzaliwa, wakati malaika Gabrieli ama malaika amemtokea Yusufu, sijui kama alikuwa ni Gabrieli ama sio Gabrieli, lakini tunachukulia hivyo, anamwambia usiogope kumchukua mke wako Mariamu, kwa maana mtoto aliye naye ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, naye atazaa mwana, jina lake utamwita Yesu. Alafu anasema ataitwa Emmanuel. Sasa Emmanuel maana yake ni Mungu pamoja nasi. Kwa hiyo maana yake nini? Ujio wa Yesu Kristo ilikuwa ni ujio wa Mungu katika maisha yetu ama katika ulimwengu huu wa damu na nyama. Sasa ukienda kwenye imani nyingine, Mungu wao yuko mbinguni. Lakini sisi kwa sababu ya ujio wa Yesu Kristo, huyu Mungu amekuja na anafanya makao ndani mwetu. Ungeweza kusema lengo zima la Mungu kumtuma mwanae mpendwa Yesu Kristo aje hapa duniani ilikuwa ni ili aje afanye makao katika maisha yetu. Kwa hiyo kama naombea mgonjwa, nahudumia mgonjwa ama nafungua mtu mwenye pepo, alafu moyoni mwangu naamini huyu Mungu yuko mbinguni, uwezekano wa kupata matokeo ni mdogo sana. Na hii ndio tofauti baina yetu sisi leo hii na kanisa la kwanza, kwa maana ya mitume. Wao walipokuwa wanahudumia mtu, walikuwa wanaamini mioyoni mwao Yesu yuko pamoja nao, kama ambavyo amesema kwenye Mathayo 28:20. Na kwa maana hiyo popote walipokuwa wanakwenda, walikuwa wanakwenda wakiwa na ujasiri kwamba Yesu yuko pamoja nao. Sasa Mtume Paulo na Yohana ndo wanatupa huo ufunuo kwamba yuko na sisi kivipi? Kwamba yuko na sisi kwa sababu anaishi ndani mwetu. Na ndio maana Mtume Paulo sana anasema kwamba imani ni kuamini kwamba Yesu Kristo anaishi ndani mwako. Na kwa maana hiyo nikienda popote, either ni hospitali, either ni nyumbani kwa mtu, either ni kwenye mkutano wa injili, popote pale natakiwa niwe na huo ujasiri, niamini kwamba kama ambavyo Bwana Yesu anasema yuko pamoja nami siku zote, maana yake ni kweli yuko pamoja nami. Bila hivyo maana yake ni kwamba imani yako itakuwa ina shida. Na kama unanisikiliza na umewahi kujaribu kuombea mgonjwa ama kuomba kitu kupitia kwenye tukio, ulipoona lile ulilokuwa unalitegemea litokea halijatokea, wengi wetu, hii ikiwa ni pamoja na mimi, imenichukua miaka kujifunza na bado naendelea kujifunza, ndani ya mioyo yetu tunarudi tunaangalia mbinguni, tunaanza kuita msaada kutoka mbinguni, kuonyesha kabisa kwamba hatuamini kwamba huyu Yesu Kristo, na kwa maana hiyo Mungu yuko ndani mwetu. Tunakuwa hatuna tofauti na wapagani ambao miungu yao yanakaa kwenye milima, wanakaa kwenye miti, wanakaa kwenye mabonde, ama imani nyingine ambazo Mungu wao anakaa mbinguni. Yes, Mungu wetu yuko mbinguni, lakini yuko duniani pia anakaa ndani mwetu. You see? Ndo maana katika Yohana, turudi Yohana 14, napigia mstari sana kwa sababu hili jambo ni muhimu. Yohana 14 tuliona Bwana Yesu anasema atamwomba Baba atatupa msaidizi mwingine. Tuanze ile mstari wa 16. Anasema hivi, nami nitamwomba Baba, na hapa maana yake ni Mungu Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Sasa nikakuonyesha huyu Roho Mtakatifu ni Roho wa Mungu, lakini pia ni Roho wa Yesu Kristo. Na nilikupa maandiko. Alafu Bwana Yesu sasa, sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Alafu mstari wa 20 anasema siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu. Sasa nigusie kitu kidogo hapa kwa sababu muda unaturuhusu. Story hii ilianzia mstari wa kwanza. Twende Yohana 14 mstari wa kwanza. Anasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Huyu ni Bwana Yesu anaongea na wanafunzi wake ama mitume. Anasema mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Alafu sikia mstari wa pili anavyosema, nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Sasa huu mstari umetafsiriwaga vibaya, sijawahi kuona na watu, haswa wale watu ambao wana shauku ya kwenda mbinguni.
Wanasema Yesu ameenda kutuandalia nyumba mbinguni. Ukitoa fungu la 10 inanunua bati. Ukitendea mtu wema inaweka dirisha. Ukifunga inakuwekea kitasa cha mlango. Lakini neno linasemaje? Kwenye tafsiri ya nini? Ngoja niangalie. Nimebonyeza kitu gani tena? Okay, ngoja. Mstari wa pili sawa. Anasema nyumbani mwa baba yangu mna makao mengi. Ngoja tuangalie kwa neno anasemaje. Anasema nyumbani kwa baba yangu kuna makao mengi. Nao anasema hivyo hivyo. Nyumbani mwa baba yangu mna makao mengi. Watu wanasema hivyo. Sasa sikia kwenye TKU anavyosema. Anasema kuna vyumba vya kutosha katika nyumba ya baba yangu. TKU amepata vizuri tafsiri. Kuna vyumba vya kutosha katika nyumba ya baba yangu. Nisingewaambia hivi ikiwa isingekuwa kweli. Ninaenda huko kuandaa mahali kwa ajili yenu. Kwa hiyo anasema kwenye nyumba ya baba yake kuna vyumba vya kutosha. Kwa hiyo anaenda kuandaa nafasi kwenye hivyo vyumba. Zingatia, hajasema mbinguni kuna nyumba nyingi, ama hajasema naenda kuandalia nyumba mbinguni, amesema kwenye nyumba ya baba yangu. Sasa swali linakuja, kwa hiyo ina maana ni nyumba moja, jengo moja lenye vyumba vingi. Kwa hiyo nyumba ni ipi? Hili ni la muhimu nalo kuelewa. Hiyo nyumba ni ipi? Anaposema naenda kuandaa makao, ni nyumba gani hiyo? Sasa niruhusu twende Waibrania 3 mara moja, alafu tutarudi hapa. Ukienda kwenye Waibrania 3:6 kwa ajili ya kuokoa muda ili nisirudi nyuma sana. Vinginevyo ulitakiwa uanze kusoma kuanzia mstari wa kwanza, lakini mstari wa 6 anasema hivi, Waibrania 3:6. Anasema bali Kristo kama mwana juu ya nyumba ya Mungu, anasema ambaye nyumba yake ni sisi. Kwa hiyo nyumba ya Mungu nani? Nyumba ya Mungu ni sisi watakatifu kanisa. Tena nikupe ushahidi mwingine. Waefeso mlango wa pili, nitasoma mstari wa 19. Waefeso mlango wa pili, sorry, sio mstari, mstari wa 21 na 22. Anasema katika yeye, yani Kristo, ama tuanze mstari wa 20, mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. 21, katika yeye jengo lote linaungamanishwa vema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Katika yeye ninyi nanyi mnajengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho. Sasa anamaanisha nini? Twende kwenye Petro wa kwanza mlango wa pili mstari ule wa 5, ama tuanze mstari wa 4 ili iweze kukaa vizuri. Mstari wa 4 mpaka wa 5. Anasema mwendee yeye jiwe lililo hai lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule lenye heshima. Kwa anamzungumzia Bwana Yesu hapa. 5, ninyi nanyi, maana yake sisi ambao tunamwamini Yesu Kristo, ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa muwe nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu, utoe dhabihu za Roho zinazokubaliwa na Mungu. Kwa hiyo maana yake nyumba ya Mungu nani? Nyumba ya Mungu ni sisi ambao ni mwili wa Kristo, ambao ni kanisa. Sasa kwenye Yohana 14 anavyosema, tukirudi kwenye Yohana 14 utamuelewa sasa kwa nini ndio maana napenda tafsiri ya TKU 14:2. 14:2 kwenye TKU anasemaje? Anasema, nirudie tena, kuna vyumba vya kutosha katika nyumba ya baba yangu. Kwa hiyo hajasema mbinguni, amesema nyumba ni moja. Sasa tukirudi kwenye SUV anasema nyumbani mwa baba yangu mna makao mengi. Nyumbani ama kwenye nyumba ya baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Sasa swali linakuja, huyu Yesu yuko wapi? Hayo makao yako wapi? Tukienda mstari wa 21 mlango huo anasema yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Yuda siye Iskariote akamwambia, Bwana, imekuwaje ya kwamba wataka kujidhihirisha kwetu wala si kwa ulimwengu? 23 Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Kwa hiyo makao ambayo anaenda kuyaandaa katika mstari ule wa pili ni ndani ya mioyo ya wanadamu, ndani ya maisha ya wanadamu. Hayo ndio makao ya Mungu. Ndio maana sisi ni nyumba. Kwa pamoja tunatengeneza nyumba ya Mungu, hekalu la Mungu. Lakini mmoja mmoja wetu tunakuwa ni vyumba ndani ya hilo hekalu. Kwa hiyo ninachotaka kusisitiza nini? Kwamba huyu Mungu yuko ndani mwetu pamoja na kwamba yuko mbinguni. Huyu Yesu yuko ndani mwetu pamoja na kwamba yuko mbinguni. Kwa nini? Kwa njia ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tukienda tena nikakuonyesha kitu, twende kwenye waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana. Twende tukaangalia kwa mfano mstari wa mlango wa 3, nianze mstari wa 21 mpaka wa 24. Anasema hivi: wapenzi, mioyo yetu isipotuhukumu, tuna ujasiri kwa Mungu. Tuna ujasiri kwa nani? Tuna ujasiri kwa Mungu. Na lolote tuombalo twalipokea kwake, kwa kuwa twazishika amri zake na kuyatenda yapendezayo machoni pake. Na hii ndiyo amri yake, kwamba tuliamini jina la mwana wake Yesu Kristo na kupendana sisi kwa sisi kama alivyotupa amri. Naye azishikaye amri zake, yani Mungu, hukaa ndani yake yeye naye ndani yake. Kwa hiyo anasema ukishika amri za Mungu ambayo ni kuliamini jina la Yesu Kristo na kupenda wengine ama kukaa kutembea katika upendo, Mungu anakaa ndani mwako na wewe unakaa ndani ya Mungu. Alafu anasema hivi, na katika hili tunajua ya kuwa anakaa ndani yetu kwa huyo Roho aliyetupa. Kwa hiyo huyu Mungu Baba anakaa ndani yetu kupitia nani? Kupitia Roho aliyetupa. Angalia hii mstari wa mlango wa 4 mstari wa 8. Waraka kwanza Yohana 4 mstari wa 8. Anasema hivi, yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu, kwamba Mungu amemtuma mwanawe pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Hili ndilo pendo, si kwamba tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi akamtuma mwanawe kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi, imetupasa na sisi kupendana. Hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote. Tukipendana, Mungu hukaa ndani yetu na pendo lake limekamilika ndani yetu. Katika hili tunafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake, nani? Mungu, naye ndani yetu. Kwa nini? Kwa kuwa ametushirikisha Roho wake. Kwa hiyo nilichokuwa nataka kuonyesha kwamba Mungu Baba anakaa ndani yetu na sisi tunakaa ndani yake kwa njia ya Roho Mtakatifu. Yesu Kristo naye anakaa ndani mwetu na sisi tunakaa ndani mwake kwa njia ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema, tazama niko pamoja nanyi mpaka ukamilifu wa dahari. Kwa hiyo ni muhimu ukaamini, ndo point inayonipeleka sasa, kwamba huyu Roho unaye. Manake bila huyu Roho Mtakatifu hakuna kiunganishi baina ya wewe na Yesu Kristo, wala hakuna kiunganishi baina ya wewe na Mungu Baba. Na ndio maana sasa kwenye Yohana mlango wa 7. Kwa hiyo nilikuwa nimesema yote hayo kufika hapo. Yohana mlango wa 7 mstari wa 37. Yohana 7:37 mpaka 39 tutasoma. Anasema hivi: hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Alafu mstari wa 38 anasema hivi, aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji hai yaliyo hai itatoka ndani yake. Na neno hilo alilisema katika habari ya Roho, ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Na tunafahamu siku ya Pentekoste Roho akamwagika. Lakini ngoja nizungumze kipengele kidogo hapa. Bwana Yesu anasema kama unamwamini yeye kwamba yeye ni nani na alikuja kufanya nini, basi anasema mito ya maji iliyo hai itabubujika kutoka ndani mwako. Kwa lugha nyingine, Roho Mtakatifu Sio tu kwamba atakaa ndani mwako, ataanza kutiririka, kububujika kutoka ndani mwako. Kwa lugha nyingine, huyu Roho Mtakatifu anaposema mito, amesema mito ya maji iliyo hai. Tunafahamu kwenye Isaya 11 mstari wa 2, Roho anazungumzia, anasema kuna roho ya Bwana, roho ya ufahamu na ama roho ya hekima na ufahamu, tatu hizo, roho ya mashauri na ya uweza, tano hizo, roho ya kumcha Bwana na roho ya maarifa, roho saba. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, huyu roho ataanza kujidhihirisha kwa namna mbalimbali. Wengine wameenda mbali zaidi, wamesema kwamba maana yake ni chochote unachokihitaji, iwe ni uponyaji, iwe ni kufunguliwa, iwe ni ustawi, iwe ni mafanikio, iwe ni utajiri, iwe ni baraka na kadhalika. Hiyo ndio mito ambayo itabubujika kutoka ndani mwako. Sasa anasema kama maandiko yasemavyo, maana yake anarejelea lile ambalo lilizungumzwa kwa mfano kwenye Ezekieli 47, ambapo kusoma mstari wa kwanza ukaenda mpaka kwenye mstari wa 10 wa 11, utaona anazungumzia ule mto ambao ulikuwa ni mrefu. Jamaa alipima akaingia ndani, akaingia ndani, baadaye akafika maji ambayo hawezi kuvuka, yani mto umejaa maji ambayo hawezi kuvuka. Kwa hiyo anazungumzia ndio mto wa namna hiyo, lakini kwa hiyo anasema Roho anatiririka kutoka ndani mwako kama mto kwa ajili ya kuhudumia watu wanaokuzunguka. Lakini anasema hilo linawezekana kwa sababu wewe unamwamini Yesu Kristo. Kwa hiyo pointi yangu ni hii: udhihirisho mkubwa wa Yesu, wa Roho Mtakatifu katika maisha yako unategemeana na wewe unamwamini kwa kiasi gani Yesu Kristo, kwamba yeye ni nani na alikuja kufanya nini na aliagiza nini. Ndio maana tukatenga wiki zote hizi tukipita tukichambua na kuangalia na kumjadili Yesu. Ili nini? Ili kukuimarisha katika kumwamini kwako Yesu. Kwa kadiri ambavyo unamwamini Yesu ndivyo ambavyo Roho Mtakatifu anatiririka kutoka ndani mwako. Sasa shida inakuja kama hauamini Yesu Kristo yuko ndani mwako, Roho anamdhihirishaje Yesu Kristo? Unaanza kuona shida ilipo. Kama unaamini Yesu yuko kule mbinguni, na wakati Roho amekuja ndani mwako ili kumfanya Yesu awe halisi, uwepo wake na nguvu zake, Roho anamdhihirishaje huyu Yesu kupitia wewe? Sasa wengi wanadhania kwamba udhihirisho mkubwa wa Roho Mtakatifu unatokana na kufunga na kuomba sana. Nao kufunga na kuomba kuna nafasi yake, usije ukanielewa vibaya. Ni mazoezi muhimu kabisa ya kiroho. Lakini wako watu wanafungaga siku 30 nzima katika mwezi, wanamdhihirisha Roho Mtakatifu. Unawafahamu akina nani wanafunga kila mwaka mara moja kwa siku 30? Kuna watu wanafunga Kwaresma siku 40, huwa wanamdhihirisha Roho Mtakatifu? No. Kwa ni lazima kwanza uwe na huyo Roho Mtakatifu ambaye yuko tayari kububujika na kutiririka kutoka ndani mwako. Na Bwana Yesu anasema siri yake ni wewe kumwamini Yesu. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, kama wewe unamwamini Yesu sasa hivi hapa ulipo, unasema mimi namwamini Yesu Kristo, yes, ni mfalme, yes, ni mwokozi wangu, yes, ni Bwana juu ya maisha yangu, yes, alikufa akaondoa dhambi zangu zote, kisha Mungu akamfufua na kunifanya mimi kuwa mwenye haki, yes, nakiri kwamba Yesu alikuja niwe na uzima kisha niwe nao tele. Basi wewe rafiki, Bwana Yesu anasema mito ya maji iliyo hai inabubujika kutoka ndani mwako. Sasa kuna wale ambao mnaona kwamba bila kufunga na kwenda mlimani na kuomba Roho hawezi kudhihirika kwa nguvu. Ndio nazungumza na ninyi. Kufunga tunafunga sana, kuomba tunaomba sana, lakini ujasiri wetu kwamba udhihirisho mkubwa wa Roho Mtakatifu hautokani na kufunga au kuomba sana, unatokana na kumwamini Yesu Kristo. Maana yeye ndo amesema hicho ndo kigezo cha Roho. Kwa hiyo siku ile ya Pentekoste tunafahamu anasema alikuwa anazungumzia habari za Roho Mtakatifu, Roho alikuwa hajamwagwa bado kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Kwa hiyo tukaenda kwenye Matendo ya Mitume 2, siku ile ya Pentekoste Yesu ametukuzwa. Tuanze mstari wa 32. Anasema hivi, Yesu huyo Mungu alimfufua na sisi sote tu mashahidi wake. Basi yeye akiisha kupandishwa hata mkono wa kuume wa Mungu na kupokea kwa Baba ile ahadi ya Roho Mtakatifu, amekibwaga kitu hiki mnachokiona sana kukisikia. Alafu anasema maana Daudi hakupanda mbinguni, bali yeye mwenyewe anasema Bwana alimwambia Bwana wangu, keti upande wa mkono wangu wa kuume hata nitakapoweka adui zako chini ya miguu yako. Basi nyumba yote ya Israeli na wajue yakini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyo mlimsulubisha kuwa Bwana na Kristo. Alafu 37 anasema walipoyasikia hayo wakachomwa mioyo yao, wakawaambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unaona Kumpata Roho Mtakatifu ni matokeo ya wewe kumwamini Yesu Kristo moja kwa moja. Sio matokeo ya tabia yako njema, sio matokeo ya kufunga kwako, sio matokeo ya matoleo yako, ni matokeo ya wewe kumwamini Yesu Kristo. Ukimwamini Yesu Kristo, nini kinatokea? Asili ya dhambi inaondoka, asili ya haki inakuja ndani mwako, Roho Mtakatifu anakuja na kububujika ndani mwako. Kwa hiyo maana yake nini? Jikumbushe mara kwa mara Yesu Kristo ni nani. Jifundishe. Tumejifunza mambo mengi, sikiliza tena ya mafundisho, yarudie tena na tena, mwalike Roho Mtakatifu aimarishe na kukazia mkazo vipengele kadhaa. Kuna vingine sijavizungumza, Roho atazungumza na wewe. Kadri unavyomwamini Yesu Kristo na kumwelewa, ndivyo ambavyo unafungua mlango kwa udhihirisho mkubwa wa Roho Mtakatifu. Na kwa wale ambao wameniona nikihudumia, wameona nikihudumia sitokwi na jasho, sivuji jasho. Nahudumia nimerelax, tunaweza tukacheka tukataniana na kazi inakwenda. Kwa sababu gani? Ujasiri wangu uko katika imani yangu katika Yesu Kristo na wala sio katika chochote ambacho mimi nimekifanya. Na haya ndo yanaitwa maisha ya neema. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana. Tukutane kesho muda na wakati.